Mfumo huu wa usimamizi wa mawasiliano ya simu TTMS ambao leo tunashuhudia ukikabidhiwa kwa serikali ni mojawapo ya miundombinu muhimu sana katika kuchochea uchumi na maendeleo ya taifa letu. Napenda kuipongeza sana sekta ya mawasiliano kwa kuweka mfumo huu ambao umewezesha kupatikana kwa chanzo kipya cha mapato yasiyo ya kodi kwa kila mwezi tangu mfumo huu ulipoanza. Mheshimiwa Rais, kama aliyenitangulia alivyosema, mpaka kufikia Disemba 2018 serikali yako imepata jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 93.66. Aidha, mfumo wa TTMS umeisaidia Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhakiki mapato kutoka makampuni ya simu na hivyo kutekeleza jukumu lake kuu la msingi serikali. Mheshimiwa Rais, utaratibu wa kulipa kodi duniani kwa sasa na ambao unatumiwa na Mamlaka ya Mapato ni mfumo wa mlipa kodi kujikadiria mwenyewe kiasi cha kodi anachostahili kulipa, yani self assessment, na kisha mlipa kodi kuwasilisha makadirio yake kwa mamlaka za usimamizi wa kodi katika utaratibu wa ritani zinazowasilishwa kwa mujibu wa sheria. Kampuni za simu kama walivyo walipa kodi wengine zinatakiwa kuwasilisha kwa wakati ritani zao za makadirio ya kodi na ushuru yanayotokana na vyanzo vyao vya mapato. Mheshimiwa Rais, kabla ya kuanza kwa mfumo huu wa TTMS, TRA haikuweza kuhakiki kwa ufanisi ritani mbalimbali zilizokuwa zinawasilishwa na kampuni za simu kutokana na wingi na ugumu wa taarifa za kifedha au kujua kwa uhakika mwenendo wa mauzo ya huduma zote zinazotolewa. Na mara zote TRA ililazimika kuzipokea, kuzihakiki ritani hizi bila kuwa na nyenzo zenye ubora na uhakika kama ilivyo sasa kupitia mfumo wa TTMS. Mfumo wa TTMS unaiwezesha sasa TRA kukagua na kuhakiki taarifa za kodi za kampuni za simu zinazotolewa na kampuni husika kuhusu kiasi halisi cha mauzo yatokanayo na huduma na bidhaa za mawasiliano kama vile data, sauti, ujumbe mfupi na mauzo yatokanayo na tozo kwenye miamala ya fedha zinazosafirishwa kwa njia ya mtandao. Mheshimiwa Rais, hakika mfumo huu wa TTMS umekuwa ni nyenzo muhimu ya nyongeza ya kiukaguzi kwa TRA katika kuhakikisha kodi stahiki inalipwa na tena kwa wakati, na huku ikiongeza ulipaji kodi kwa hiari kulingana na matakwa ya sheria. Kupitia mfumo wa TTMS, Benki Kuu ya Tanzania imepata nyenzo nyingine za kuhakiki taarifa za miamala ya fedha kupitia mitandao ya simu. Aidha, taarifa hizi zinatumika katika kutekeleza majukumu ya Benki Kuu ya Tanzania ya usimamizi wa fedha na kutekeleza sera za fedha na uchumi zitakazosaidia taifa kufikia lengo lake la kuwa nchi ya kati mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, kipindi cha kuanzia Januari hadi Disemba 2018, miamala ya fedha kupitia ilifikia thamani ya shilingi trilioni 139.2 ambalo ni ongezeko la asilimia 35.2 ikilinganishwa na mwaka 2017 kutokana na kuenea kwa mawasiliano ya simu katika maeneo mbalimbali nchini pamoja na upatikanaji wa huduma zinazolipiwa kwa kutumia simu za kiganjani. Utafiti uliofanywa na Finscope mwaka 2017 kufikia Disemba 2017, asilimia 72.3 ya Watanzania walikuwa na uwezo wa kutumia mifumo rasmi ya fedha, na hii inaonyesha mafanikio ya ushirikiano kati ya Benki Kuu ya Tanzania na TCRA katika kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma za kifedha nchini. Mheshimiwa Rais, uwepo wa sheria ya mifumo ya malipo na TTMS vimechangia uimarishwaji wa matumizi ya mifumo rasmi ya fedha na hivyo kuchangia katika kuongeza pato la taifa. Aidha, mfumo wa TTMS umesaidia katika udhibiti wa huduma za fedha kwa ajili ya mitandao ya simu ambazo zimesaidia Kusogeza utoaji wa huduma za kifedha vijijini. Lakini vile vile mfumo huu umesaidia kuongeza uwazi kuhusu tozo za huduma za fedha zinazotolewa kwa njia ya mitandao ya simu. Mheshimiwa Rais, sheria ya mifumo ya malipo ya mwaka 2015 inatoa fursa sawa kwa wadau mbalimbali kushiriki kutoa huduma za malipo maeneo yote nchini. Usimamizi thabiti wa kanuni zake unasaidia kuendelea kwa usambazaji wa mifumo ya malipo katika maeneo mbalimbali, hata yale yasiyo na huduma za kibenki. Inasaidia katika utekelezaji wa mpango wa kitaifa wa huduma jumuishi za kifedha wa mwaka 2018. Mpango huu umeainisha namna serikali na vyombo vyake vitakavyoweza kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazozuia huduma za fedha kufikia maeneo mengi nchini, hususan vijijini. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, napenda nikuahidi kuwa Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na taasisi zake na hususan Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Benki Kuu ya Tanzania tutaendelea kuutumia mfumo huu katika utendaji wetu wa kila siku kwa manufaa mapana ya taifa letu.